Judy mdogo wangu, usiwe unapendelea kukaa nje usiku wa manane. Sasa hivi kuna vibaka. Sawa kaka, nisamehe, sirudii tena. Alafu mbona nilikuwa nasikia kama unazungumza na mtu pale? Au ndio hivi vikaka vya mtaa wa pili hapo vinakusumbua? Hapana, amna mkaka ananisumbua. Trust me my brother. Okay, basi ingia ndani ulale. Nimempenda yule mkaka, lakini itabidi nifanye kila mbinu kwanza nimbadilishe. Judy mdogo wangu, sikukatazi kuwa na mchumba, ila vijana wa hapa mtaani kuwa nao makini sana, ni wadanganyifu, halafu wengi wao sio waoaji. Sawa kakaangu, mimi nimekuelewa na nikuahidi tu kama nitapata mchumba basi atakuwa ni mchumba ambaye anakuheshimu wewe. Basi tuachane na hayo. Vipi leo tunakula nini hapa? Kaka, leo kwa sababu wewe upo uendi kazini, leo nitakupikia biriani. Ah, leo nitaenjoy sana mambo ya biriani au vipi? Huyo ni Mpemba ama? Mbona leo kaja mapema sana, saa 2. Ngoja nitoke nje. Mambo binti, mbona unashangaa sana? Hapana afande, nilikuwa napunga upepo tu. Ah, we ni mwenyeji hapa eh? Ya ndiyo, mimi hapa ni kwa brother. I see, binti mrembo sana, hata ongea yako. Vipi, unaweza ukanipa namba zako za simu? Ah, hapana, mi similiki simu. Kwa heli afande, mi naenda kulala. Do salala, huyu mtoto anaweza akafanya nije kufanya lindo hapa bila mshahara, sio kwa uzuri huu. Yule mgambo naye kanichanganya, mi nikajua Mpemba wangu jamani, ngoja nimsubiri subiri. Judy ana shida gani? Mbona hupenda kukaa nje usiku wa manane? Hata kama ni mtu ambaye anamsumbua, ni mtu gani anaweza kuja usiku wa manane? Lakini nilisikia sauti ya mkaka pale, huenda ni kweli. Anyway, yote tisa, ila itabidi mdogo wangu Judy awe salama. Nikalale sasa, nimechoka, kesho kazini. Nimechoka kusubiri humu ndani, ngoja nitoke nje. Sijui kaka amelala. Oh wow, kumbe ulishafika. Mie nishafika bebi wangu. Nafurahi kuonana na wewe Mpemba. Natamani usinitoke machoni mwangu. Sijui ni lini nitapata nafasi ya kupumzika na wewe hadi roho yangu iridhike. Judy, mi nimefurahi kusikia hayo yote ulionambia, na mimi nakupenda sana Judy. Da, siamini kama leo mchawi anapendwa na binti mrembo kama wewe. Asante. Sasa ni lini utapata nafasi ya kuutuliza mtima wangu? Judy bebi wangu, nikutoe shaka tu kwamba saizi nimechoka kusafiri kichawi kutoka Mtambile kuja huku Dar es Salaam. Nimeweka mipango kwamba nitahamia huku. Saizi nitakuja Mpemba kama Mpemba, sio mchawi tena. Kweli baby, nimefurahi kusikia hivyo. Yaani natamani uhamie hata leo. Huo ndio ukweli Judy, niamini nitafanya hivyo kwa ajili yako. Nasikia vishindo vya mtu anakuja, kwa hiyo mie nikuage, sawa? Baby, utaondokaje bila busu langu? Please, naomba nikubusu. Judy mdogo wangu, ni nani huyo? Subscribe kwa kugusa alama nyekundu chini ya video.